Kama ndo umejiunga nasi kwa sasa, hii ni 103.3 Classic FM ikikutangazia kutoka Dar es Salaam. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na hii show inaitwa Meza ya Washindi. Nimekuambia kwamba leo hii katika Mchicha nina Coca-Cola, kinywaji ambacho kinapendwa, soda inayopendwa. Historia ya Coca-Cola ilianza mwaka 1886 pindi udadisi wa famasia wa Atlanta, Marekani aitwaye Dr. John S. Pemberton ulivyomsukuma atengeneze kinywaji baridi chenye ladha ya kipekee ambayo ingeuzwa katika soda fountains. Soda fountains ni mashine maalum ambazo unaenda na glasi yako ama kikombe au chochote, chombo chochote cha kuwekea kinywaji, unabonyeza halafu unapata kinywaji chako. Hizi ndio zinaitwa soda fountains. Alitengeneza syrup yenye ladha, akaichukua na kuipeleka kwenye pharmacy anapoishi ambako alichanganya na maji yaliyo carbonated. Mshirika mwenzie na Dr. Pemberton aliyekuwa mtunza vitabu Frank M. Robinson ndiye aliyekipa jina kinywaji hicho Coca-Cola, pamoja na kubuni namna linavyoandikwa hadi leo. Wajua jinsi ambavyo Coca-Cola inavyoandikwa, eh? Mcharango fulani hivi unaovutia sana. Kabla ya kifo chake mwaka 1888, miaka miwili tu baada ya kuitengeneza Coca-Cola, Dr. Pemberton aliuza sehemu ya biashara yake kwa watu wengine, ambapo kiasi kikubwa kilinunuliwa na mfanyabiashara wa Atlanta aitwaye Asa G. Candler. Ikiwa chini ya uongozi wa Candler, usambazaji wa Coca-Cola ulipanuka kidogo kutoka kwenye soda fountains nje ya Atlanta. Mwaka 1894, baada ya kuguswa na mahitaji yaliyokuwa yakiongezeka ya Coca-Cola na hamu yake ya kuifanya soda hiyo ibebeke, yani iwe portable, Joseph Biedenharn alisimika mashine ya kuweka soda kwenye chupa nyuma ya fountain yake ambayo ipo Mississippi, iliyokuwa Mississippi, na akawa mtu wa kwanza kuiweka Coca-Cola kwenye chupa. Utengenezaji mkubwa zaidi wa chupa ukawezeshwa miaka mitano baadaye pindi mwaka 1899 wafanyabiashara watatu walipopata haki za kuweka soda kwenye chupa na kuiuza. Hawa wanaitwa bottlers. Bottlers ni yale makampuni kwa mfano kama Bonite ama Nyanza Bottling, ni wale ambao wana kibali cha kuweka soda katika chupa na kuziuza. Wajasiriamali hawa watatu walinunua haki za kuiweka kwenye chupa Coca-Cola kwa Asa Candler kwa $1 tu. Benjamin Thomas, Joseph Whitehead na John Lupton wakatengeneza kile ambacho kwa sasa kimekuwa mfumo wa uwekaji kwenye chupa wa Coca-Cola duniani kote. Kukueleza tu zaidi hapa ni kwamba kampuni ya Coca-Cola na matawi yake yenyewe hutengeneza tu syrup ambayo huuzwa kwa bottlers duniani kote ambao wamepewa leseni na Coca-Cola. Kwa hiyo hawa Coca-Cola bottlers ambao wana mikataba exclusive katika eneo husika hutengeneza soda yenyewe na kuiweka kwenye chupa au makopo kutoka na syrup hiyo, wakichanganya na maji yaliyochujwa na utamu, yani sweeteners. Kwa hiyo hapa ni kwamba Coca-Cola kampuni yenyewe sio kwamba inatengeneza soda, inatoa tu syrup, kile kiformula, formula ya kutengeneza kuipata ile soda, halafu wanapewa hawa bottlers ambao wapo sehemu mbalimbali duniani. Kila nchi bottlers wapo. Hawa ndio wana leseni ya kutengeneza soda yenyewe ambayo si ndio tunakunywa huku mtaani. Moja ya changamoto kubwa kwa utengenezaji wa soda za chupa ilikuwa ni kuigwa kwa kinywaji hicho na wapinzani ambao waliokuwa na uwezo mdogo miongoni mwa viwanda 1000 wakati huo. Watu hao, yani bottlers wa kwanza, walikubaliana kuwa kinywaji hicho cha pekee kilihitaji chupa pekee pia. Na mwaka 1916 bottlers hao walikubaliana chupa tofauti yenye contour. Wajua jinsi ambavyo chupa Coca ilivyo na umbo lake. Chupa mpya Coca-Cola ilikuwa ya utofauti kiasi kikubwa sana ambacho iliweza kutambulika hata gizani. Yaani chupa Coca-Cola ukipewa gizani ukipapasa unajua hii ni chupa yake. Na hivyo ikaifanya brand hiyo ijitenge kabisa na upinzani. Chupa hiyo ya Coca-Cola yenye contour ikawekewa trademark mwaka 1977. Lakini nikwambie kitu kimoja ambacho ni muhimu zaidi kwamba wajua ilipoanza Coca-Cola, glass moja iliuzwa kwa senti 5 kwenye zile soda fountains, zile mashine ambazo unakinga soda, ilikuwa inauzwa kwa senti 5 dola. Kingine ni kwamba katika mwaka wake wa kwanza mauzo yalikuwa wastani wa glass 9 kwa siku huko Atlanta. Na leo hii mauzo yanafikia bilioni 1.9 duniani kote. Wanaziita hizi ni savings ambazo zinaweza ikawa ni chupa, soda fountains, inaweza ikawa ni katika cans na nini nini. Kwa pamoja zile savings za Coca-Cola sasa hivi duniani zimefikia bilioni 1.9. Sio mchezo. Na hao ndio Coca-Cola ambao leo tumekuwa nao katika session hii ya Hata Mbuyu Ulianza Kama Mchicha pia. Hii ni Meza ya Washindi, naitwa Frederick Bundala na hii hapa ni Classic 103.3.